Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa. Leo tumetembea katika maeneo ya Roysambu na nimekutana na msanii ambaye anatoka maeneo ya Western, but muziki wake anaifanyia hapa Nairobi, na kijana amekuwa successful. Hivi recently tumeona akitoa wimbo fulani akimtolea baba and it went viral. So here is one of your favorite Western artists.
Of course, yep.
Bro, yes.
Mambo vipi?
Poa sana, hebu jitambulisha watu wangu wakujue.
Mi naitwa Damian Sanya, the CEO of Amazing Studio, ama number one artist. Leo tukiendelea na interview utaniuliza kwa nini unajiita number one artist. So mi nafanya mziki, mzaliwa wa Kitale Western, nafanya music, Afropop, nafanya za Kiluhya. Mungu amenijalia naweza fanya mziki type yote.
The variety of songs, eh?
And by the way, karibu sana hapa kwetu Amazing. Just because session inaendelea, lakini next time tutafanyia kwa studio ndani. So, you're welcome.
Aha.
Yes.
Okay. Ah, Damian, journey yako ya muziki ilianzia wapi?
Yes. Of course ilianzia huko kwa Kitale back in the days. Nilikuwa napenda sana kufanyaje kutengeneza hizi gitaa za kujitengeneza nikiwa mdogo kama miaka 8 hivi 7. Nikakua kuwa pia at the same time nikamaliza primary, lakini mambo ya muziki ilikuwa ndani yangu sana. Nilikuwa napenda sana muziki, kucheza nini. So wakati nili move out to Nairobi ndio sasa nikakuwa serious naye. Nikaanza kuhustle kutafuta pesa za kuanza kurekodi. Ndio nikarekodi ngoma ya kwanza 2016. Back in the days. Wasanii ambao wanaona hapa siku hizi walikuwa bado wako shule. Mimi nilianza nikiwa mdogo, that's it. So nika fight, nika fight until kwenye niko sasa hivi.
Your first song ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Mapenzi. Inaitwa Mapenzi, nilikuwa nimeachongwa na kademu fulani hapo. Nikapata hasira nini, lakini ilinisaidia kwa sasa, iliniweka kwa position kwamba naweza nikaandika tena nikaimba. Yes.
Ideas zako za muziki huwa zinakujaje?
Ideas zangu zinakuja according to what happened ama the presence kitu ina happen at that time. Ukisikia nimeimba kuna ngoma nimeimba inaitwa Itakuwa Sawa, nimeimba sijui Never Give Up nini nini, na hata hizi mapenzi mapenzi inakujanga kwa kitu yenye mimi naona. Naweza toka hivi niende maybe kutembea, kukutana na watu, nione kitu, hapo ndio ideas zangu zinakujanga za nyimbo. Yes.
Kama haungekuwa musician, ungekuwa nini?
Ningekuwa mtu wa kupigana. Because yes, boxing, wrestling, yote, because ukienda nyumbani, mimi actually nilikuwa napenda, I think sijui ni kwa nini, but nilikuwa napenda kupigana sana zamani.
Boxing, wrestling?
So hata ukienda nyumbani, nickname yenye niko nayo nyumbani sio ya muziki, wananitaga Tyson. Nikiwa kadogo nilikuwa napiga hata dadangu ni mkubwa, lakini nampiga nani. Kwa kama singekuwa msanii, ningekuwa mtu wa kupigana.
Ulikuwa mtu violent sana.
Sio violence, lakini nilikuwa mtu mwenye napenda kujiprotect. Yaani huwezi kunibeba ufala. Na nilikuwa napenda mimi sikuuliza, lakini ukikuja kivibaya kwa mimi na tunavurugana. Kwa nilikuwa mtu napenda najipenda yani. That's why. Yes.
So tangu uanze journey yako ya muziki, uko na nyimbo ngapi sasa?
Kwa haraka haraka siwezi jua hesabu, lakini more than 30. More than 30 songs including videos. Yes.
Your favorite song kwa nyimbo zako ni gani?
My favorite song kwa nyimbo zangu ni the one inaitwa Itakuwa Sawa.
Ulitoa lini?
Nilitoa like one year ago.
Inaongelelea nini?
Inaongelea about, nimechanganya, inaongelea about life, kuinspire that how the things itakuwa sawa nini nini, lakini pia inaongelea at the same time kwenye verse 2 nimeimba huyo msichana ambaye tuko naye saa hiyo anivumilie and the things will be alright. And the reason why naipenda sana hiyo ngoma is because it's kind of talk the true story about me. Like about 5 years back nilikuwa the same same chenye nilikuwa naimba, so ni kama nilikuwa najiimbia mwenyewe. That's why naipenda sana. Yes.
5 years ago ukijiangalia, ulikuwa unaona kwamba unaweza fika hapa sehemu ambayo umefika?
Of course mimi nimeishi kukua, I'm a dreamer, so nimeishi kukuwa na ndoto of course. Na kwanza siwezi sema nimefika, bado niko na journey, lakini kufika hapa ukicompare na 5 years back ni journey yenye I really thank God for it, because siku expect, nilijua naweza nikafika, lakini siku expect kwa muda kama huu na siku expect pia kwa level kama hii yenye niko. Yeah, so bado na aim my dreams kwenye nitakao nifike, lakini kwenye niko nashukuru na you can't compare na 5 years back. Yes.
This year umerelease nyimbo ngapi?
This year nimerelease nyimbo kama tano hivi, sita. Yeah, nyimbo kama sita hivi, na nimefanikiwa kupata hit kama tatu. Ya Raila, Tesa Tena, ingine moja hapo kinajitaje, so that's it. Kama nyimbo sita hivi. Yes.
Should we expect Anything from you before the end of the year 2025?
Of course, yani hiyo mashabiki wangu, they even know that. Kuna kitu kikubwa sana kinakuja. Unajua nishawapima nikajua wanapenda nini kutoka kwangu. Kwa hiyo lazima ni kama surprise nimewaandalia before December. Yani siwezi kuacha hivyo. Hii December lazima niwapatie kitu ya kujienjoy nayo. Yes.
Okay. So we fans wako, is it from all over Kenya ama pia umefocus na Waluhya?
No. Kwanza mimi si msanii wa Kiluhya. And I think watu wenye wamenijua kupitia hii ngoma ya Kiluhya pia wameelewa. Mimi ni international artist. Hata ukiangalia subscriber wangu wanatoka US, wanatoka Tanzania, wanatoka wapi. Just because mimi napenda tribe yangu, mimi si wale watu ati ah, mimi sitaki kuwa Mluhya. No, mimi ni Mbukusu bana. So napenda tu tribe yangu, lakini pia I want to make my people happy. Kuna watu walikuwa wanataka, "Damian, tuipatie Kiluhya, tupatie Kiluhya." Sasa nimewapatia. So mimi sio msanii wa Kiluhya, lakini nafanya muziki yote. Mimi as long as ninafanya shabiki wangu anakuwa happy, niko tayari kufanya muziki yote ile. So yeah, so that's me.
Tunaelekea December. Uko maybe na any shows ambazo tayari wewe utakuwa una perform?
Yeah, of course kuna shows kama tano confirmed. Just because kuna zenye bado naendelea kuongea na management ya show na almost zote ziko out of Nairobi, by the way. Nimefanya show Nairobi sana, kwa acha niende out of Nairobi kidogo. So kuna show kadhaa na once itakuwa tusha agree na management, nimesha sign kila kitu, nitakuwa na post na mashabiki wangu, lakini show ziko, haiwezi isha tu hiyo. Yeah.
Why do you call yourself number one artist? Kwani yeah.
First of all, I think sijawahi kuulizwa hii. Let me now make it clear. Despite pia being number one artist, kuna kaukweli fulani hapo na nitaanza na hiyo. Unajua hakuna msanii yoyote mwenye subscriber wengi Western kama mimi. I'm the only one.
Uko 100 and?
And 50, I don't know, 55. Hakuna mwingine.
Congrats, man.
Yes, thank you. So, speaking of kukuwa number one, hiyo kwanza nishawapiga kitu. Hakuna. Lakini pia what I believe, kukuwa msanii namba moja sio numbers, sio kukuwa na hit nyingi, but ni kukuwa na heart ya kusaidia watu wengine. Mi nasaidia watu sana. I think habari zangu unazo. Nasaidia wasanii sana na wanajua wenyewe, including hata wenye anashinda akinitukana. Amepita kwa mikono yangu, nimefanya kila kitu, zingine siwezi taka kushare. So I call myself number one artist kwa kusaidia watu. Mi nasaidia watu sana. So despite kusaidia watu, another reason why najiita msanii namba moja, when it comes to music, watu wanajua my energy when it comes to sing. Yani mimi hata kama utanipatia beat gani, utanipatia kitu inakaa aje, nitaku outshine tu hata kama wewe ndio mwenye hizo. Ndio maana tukano sana na ndugu yako sababu nilimu outshine kwenye nyimbo na nikaenda. So that's the reason najiita number one artist, because mimi ni kama simba, naweza nikawinda mnyama wote na nikaipata na nikaipata. So that's it. I'm very much more talented. Na siogopi kusema because mashabiki wangu wanajua. Yes.
Ile side yako ambayo watu hawajui ni gani?
Yes. I'm very humble guy. And I have a good heart. And also napenda sana kuona people around me wakisucceed. Ndio maana mimi kuna vitu nimefanya hapa nyuma, nimekuwa naacha vitu vyangu na push vitu za watu ili ziende ndio wasimame. So that's another side of me yenye maybe people don't know.
Ilikuwaje ndio ukaamua kwamba it's now time for me to have a studio?
Kwanza sisi wasanii wenye tumetoka kwa hizi familia zenye za kuungaunga, zenye hazijiwezi, naweza sema of course struggle kubwa ya ku make ni kama kuproduce audio, video. So tulikuwa tunaenda kwa ma studios na una do ama una do enough, so unachukuliwa kama you nothing, na ufanyiwi kazi maybe vizuri kwa sababu hujalipa bei yenye inafaa, ama pia hata ufanyiwi kazi because hauna pesa. Na ninajua kabisa uchungu ya kuwa ni msanii ambaye una struggle, uko na kipaji lakini hauna mtu anakusikiliza, hauna mtu mwenye anaweza kukusaidia kwa studio maybe ku produce what you have. Na sijafungua hii studio kwa sababu yangu, mimi naweza manage kujilipia audio popote. Nilifungua hii kwa sababu kuna watu wenye inabidi wakomeshwe kwa tabia zao mbaya za kudanganya wasanii na kuwafinyilia na kuwatapeli.
So nilifungua hii ili nitengeneze space kwa wasanii wote ambao wanadharauliwa. Yaani mimi hapa kuna kuja wasanii na hutawahi kuja kukosa wasanii. Wamejaa. Mimi nilifungua njia ya acha msanii aone at least there is another world. Acha kuona anadanganywa, anatishwa pesa mingi, anatapeliwa, mara hapewi time ya kutosha, anafanywa kazi mbaya. Mimi nilikuja ku break hizo vitu zote. Kwa sikufungua kwa sababu yangu, nilifungua kwa sababu ya wasanii wengine wadogo. Maana siwezi taka msanii, yani hawa wasanii wadogo wapitie venye mimi nilikuwa napitia. Sababu mimi tukianza muziki tulikuwa watu wengi sana. Lakini kuna watu wengi walikata tamaa. Na mimi najua kabisa huyu jamaa ako na kipaji. Walikata tamaa wakasema mimi muziki hawataki, hawataki hiyo vitu. Just because ya background yao venye ilikuwa, the way walikuwa wanatreatiwa kama upcoming, kama studios, hawatambuliki, hawaeleweki. So nikasema mimi Mungu akinisaidia nifike at least mahali kidogo, nitakuja kukomesha at least, hata kama sita support kila mtu, lakini nita make sure nimetengeneza njia yenye msanii anaweza ku access studio muda wote, msanii anaweza kuongea na akasikizwa na akafanywa kazi nzuri na akasapotiwa. So that's the meaning of Amazing number one. Yeah.
And ni kitu gani ambacho kinakumotivate wewe kama Damian kuendelea kufanya muziki?
Yes. Ni kwa sababu kwanza sisi tulikuwa tunadharauliwa sana muziki ya Kenya hapa. Tulikuwa tunadharauliwa, tunaonekana kama hatuwezi muziki nini, kama hatuwezi kujipush, kama vipaji labda sijui haviko.
Aha.
So hasira yangu ya kwanza mimi ni ku generally sasa ni ku take over industry ya Kenya to another level. That's hiyo ndio hasira yangu niko nayo. Watu wajuangi. Ndio maana nafanya muziki za R&B, nafanya sijui nini, ku make sure nime yaani kwenye wanafanya show na mimi nafanya show. Hao wasanii ambao wanakuja wanaheshimiwa huku kwetu, unaelewa?
Yeah.
Lakini pia ukiangalia mtaa ya sasa, tukiongelea Western, sio ni msanii mwenye ako tu vizuri, ako stable tu, ukasema sasa nao msanii huyu ako stable, ako na enough fan base. Naona kama bado kwa despite nataka kupeleka Kenya, lakini kwanza nianze na huku. Ndio maana nikaacha huko nikakimbia kufanya nyimbo za Kiluhya ili nipate support huku nyumbani niwanyoshe kwanza. Kwa kuna some things zenye zinanifanya na kuwa na hasira kufanya hii muziki ili kuweza kwenda mbali zaidi. Yes.
Wewe na Pacho Boy mlijuana lini na wakati huo nyinyi wote mlikuwa mnafanya nini?
Yes. Speaking the truth, yeah, tulijuana naye 2019 and this is very true. Maana vitu tunaongea nyingi zote kabla za uongo tu. Tulijuana naye 2019, mimi nilikuwa nimesainiwa kwa studio ya DJ Fish Kawangware huko. Kila mtu anajua, hata ilikuwa ilipostiwa na nini. So that guy alikuwa hajaanza kufanya muziki. Mimi nilikuwa star, anafanya mashow nini nini. So alikuwa anakuja kwa studio, hakuna mtu yote anataka kumsikiliza. The way alikuwa presentation yake, sitaki ku describe venye alikuwa anakaa ama presentation, hakuna mtu alikuwa anataka kumsikiliza. Hakuna mtu alikuwa anamchukua kama msanii. I'm the only person mwenye nilikuwa naona, ah, mbona jamaa kutu sawa nini nini, tunaongea. So hapo ndo akanifeel, akanipenda. Alikuwa kuja studio lazima aulize Damian kama ako, basi. Ndio hata huyo boss alikuwa anataka kumsikiliza. So that is the day tulijuana na Pacho. Lakini from that hakufanikiwa hata kufanya ngoma kwa hiyo studio, by the way. And hatukufanikiwa kuwa na ile ukaribu ya ndani sana. Stories zikakuwa nyingi, hiyo label ikaisha, wasanii tukatawanyika. So sisi tukaenda shughuli zingine, shughuli zingine, so tukapotea naye kabisa. So 2023 ndio nikamuona, kumbe alikuwa anapambana nini nini, anatoa muziki. Mimi mwenyewe nilimfuata. Mwenyewe nilimfuata. Nikamwambia ni aje, naona uko poa, vitu zinaenda poa, nini nini, napanda nyimbo zako. Naweza kujump in nikusaidie kushoot video. Wakati huo nilikuwa nimefungua production ya video peke yake, sikuwa na audio. Mimi nikamfuata. Akakubali, akasema ni aje, akanitumia nyimbo, nikamwambia tufanye hii. Tukafanya. Nikampanga na timu yangu nini nini, kafanya. Iko YouTube, mimi siongei vitu za uongo, iko YouTube. Hakunilipa hata 10. Akasema mimi nakusupport, kwani kuna shida gani? Si twende. Kwa sababu alikuwa anaweza kufanya ngoma lakini hakuwa anaweza kushoot video. Hakuwa amewahi shoot video. Mimi ndio nimemfanya akashoot video for the first time.
Video gani hiyo?
Inaitwa sijui ni Malaika au ni Mapenzi. Nikampa na nguo. Ninaangalia nguo nimeshoot kwa kuna ngoma yangu inaitwa Nitafanikiwa. Ninaangalia hiyo nguo nimevaa hivi ya wood na nini na mimi. Nipe nguo kashoot. Tawa hapa. Upload hiyo. Si tukaendelea kwa friendship, friendship, friendship. Mambo zikakuwa mingi, oh Pacho, ngoma sio zake. Hey, hey, hey. Ah, nikasema mimi si rafiki mnafiki. Mseju bado tunafanya naye kazi. Si acha niongee naye, nikaongea naye nikamwambia, kwani hizi story wewe ni aje? Si chorea alafu Sasa hivi Mungu amekusaidia umepata ka fan base. Hata kama hizi nyimbo kabisa kabisa si mimi najua si nini, lakini ni aje?
Mhm.
Si zimekufikisha mahali, achana nazo. Tuingie studio tufanye ngoma. Na tukaingia, nikampea collab, tukafanya ngoma fulani inaitwa Nitaanzaje.
Mhm.
Nitaanzaje? Iko YouTube, mimi siongei vitu za uongo, iko YouTube. Ngoma yangu ni ina Pacho na nikamwambia hapa unaimba.
So hiyo Nitaanzaje ndio kazi yako ya kwanza wewe na Pacho?
Hapa kuna TO sijui nani ametuma nini kutoka wapi ati inakuwa hapa inakuwa ni wewe. Nikamwambia unaimba. Na ndio nikaandika na ngoma.
Mhm.
Yeah, iko YouTube tena angalia. Na akaniambia, "Ah, niko na kama msanii wangu hapa Young Melody, msikilize," nikasikia kuna talent. So mweke pia, nikamweka. Tukagharamia kila kitu, audio, video, ikashutiwa ngoma.
Mhm.
So from there tukaenda kwa friendship, nikamshutia ngoma nyingine moja, sijui inaitwaje, bure. From there tena nikamshutia nyingine tena inaitwa Sweetie. Sweetie, inaangalia amazing. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa behind the camera, video noma sana, bure.
Mhm.
From there tukapanga, tukapanga, tukakuja tuka after kufanya hiyo video, I think things zilikuwa ziko sawa kwa upande wake.
Mhm. Aha.
Okay, acha nishare tu juu juu kwa sitaki niingie details.
Yeah.
Mimi sipendi kuchafulia mtu brand yake.
Mhm.
Vitu hazikuwa ziko sawa kwake. Aka have mambo ikaharibika haribika nini nini, akairudi ushago. Nakwambia ukweli because hata uenda kwa post zake, kuna wakati alikuwa ushago kabisa, anafanyia vitu zake ushago. Nikasema msee ni msee mfiti nini nini, anajua kuhype kitu, mbona nisi inawezekanaje ametoka Nairobi sijui nini nini nini. Mimi nikampigia simu
Mhm.
nikamwambia niaje, so kwani kumeendaje, si tunafaa kupush nini? Akaniambia bro, mambo iko sawa nini nini, niko home niko nini. So hapo akiwa home ndio sikuwa niko sawa vile, nikamwambia, akaniambia si utakuwa una jua ni aje kama nitakuja hata nikuwe na chili hapo kwako, tukisukuma hivi vitu by the time itakuwa sawa, nishike nyumba na nini. Hizi vitu nakwambia tuko naongea kwa text, kwa ziko nazo, understand?
Mhm. Mpaka sahi.
Hey, na text, understand? Mimi namwambia ni aje, iko sawa, wewe si ukam. Hata ni yeye alikuwa hakuji, natuma fare mara ya kwanza kuji, namtumia sijui ngapi, niambia bro, niko namtumia, ziko message nazo kama brother, si mimi naamini bana, mambo yanaweza haribika alafu mambo ikakuwa sawa. So mara ya mwisho wakati ilikuwa akuje, hakuweza kukuja. Alikuja Nairobi but hakukuja kwangu, akaenda kwa sister yake.
Mhm.
Akanikola mimi aje, mimi ndio nimefika Nairobi, lakini sina hamna, hakuna haja nikuja kwako kwa kuna mzigo. Mimi na timu ya watu wengi sana. Akaniambia sitakuja kwako, niko kwa sis, but see, let's keep in touch. Nikamwambia ni aje, lakini sasa umepotea sana kwa game, unaonaje? Si ni ku hype at least na ka ngoma moja. Akaniambia si nitakam na idea and then utaniwekea verse kwa ngoma moja, lakini idea ni ya Kiluhya, utaweza kweli? Nikamwambia wewe unaacha wasiwasi bwana, mimi ni msanii.
Mhm.
Akakuja akiwa anakaa kwa sister yake, akakuja.
Mhm.
Hiyo siku sikuwa studio, akarekodi hiyo ngoma na msanii fulani, sitaki kumtaja kwa nahisi kama tulimkosea, lakini hivyo.
Mhm.
Baada ya kurekodi ngoma na huyo msanii akanipigia simu akaniambia, "Aje, kuna ngoma nimetoa bana kali sana, umesikia?" Nikamwambia sijasikia. Nenda sikia, nenda nikasikia. Nikamwambia, ah, ngoma kali. Akaniambia, lakini huyo msanii unamsikiaje? Nikamwambia msanii ako sawa, lakini kidogo ni kama unamuingiza maji marefu, kwa sababu ni msanii mchanga sana, alafu umemuingiza kwa ngoma ya Kiluhya, mambo ya afro vizuri.
Mhm.
Akaniambia bana, mimi msanii nilimsikia, akaniambia Damian, hapana. Huyo msanii bana, mimi nataka nimtoe kwa hiyo ngoma. Damian, hiyo ngoma wewe niekee basi.
Mhm.
Ah, lakini itakuwa vizuri, mbona usifanye ngoma? Nikamwambia hapana, huyo msanii ni mdogo, aniambii chochote, ngoma si yeye.
Mhm.
Nikamwambia sawa, si imefanya kwa studio yangu. Nikamwambia producer niekee ngoma. Kasikiliza, hata nikiweka hiyo ngoma verse, hata hakuwa. Hata hakuwa. Na text ziko, nikamwambia bro, ni aje, nimeua. Chukua usikie. Akaniambia, umeua. So I think things zilianza kukua sasa hard from there after ngoma kutoka.
Mhm.
Hii ngoma imefanya kwa studio yangu bro, bure.
Mhm. Inaitwa sasa tena.
Producer nimemlipa, tesa tena. Bure.
Mhm.
Producer nimemlipa na kila kitu.
Mhm.
Wakati ngoma ilitoka, Mungu akabless.
Okay. Mhm.
Siwezi kusema ati ni kwa sababu mimi ni mjanja sana ama yeye ni mjanja sana. Tushafanya ngoma nyingi, mbona sijafika hapo?
Mhm.
Mungu alibless, tu aliona hawa vijana wanapambana. Akabless. Ngoma ikakuwa sawa. But before that, nilikuwa na sort vitu zake hapa akiwa kwa dada yake mpaka akachukua nyumba. Sitaki kushare vitu vingi, lakini niliparticipate, akachukua nyumba yenye ako nayo sasa hivi mimi. Akatoka kwa dada yake.
Mhm.
Ili tufanye kazi sasa kama wanaume, acha kupimiwa maisha. Si ngoma ikatoka. Mungu akasaidia ngoma ikaenda. Ikaanza kwenda. Audio tu peke yake. Ngoma ikaanza kutembea, kutembea. Kwanza unajua mimi watu walikuwa hawanijui kama naweza kuimba Kiluhya vizuri. Kwanza kwenda kusikia nini Damian ameweza kuimba Kiluhya. Kwa ngoma ilikuwa na hype fulani. Kaanza kucheza kwa maredio, kwa maredio, kwa maredio, channel TikTok zinakimbia. Kwanza I think the issue ilianzia hapa. Allow just me to say this. Wakati ngoma ilitoka Tesa Tena hiyo, tuliagree na yeye to post chorus.
Tesa tena.
Ona nawatesa tena, inawatesa tena. Lakini kila mtu apost kipande chake ambacho anakiamini. Alafu kwenye itakuwa kubwa, tu focus na hiyo kufanyia promotion na challenges, ngoma ichomoke. Tukaagree, si ngoma ikatoka tena kwa channel yake. Ya nini? Ngoma after kutoka, mimi nikapost hiyo kipande yangu. Mwenzenu mimi nataka kupenda. Haikuwa na nguvu sana wakati nilikuwa nimepost. Yeye akaweka yake ikachomoka. Kwa siku kadhaa tuko na challenge sijui ni 3,000. Akasema wa hapo jamaa ameniua, inabidi niachana yangu ni focus na yake. Because mimi ni mtu wa upendo.
Na yake.
Mimi nataka kuona kitu imeenda, I don't care. Na nikaanza kufanya challenge zake. Baada ya kama siku 3-4 hivi, sijui kulitokea nini. Hii challenge yangu ikaanza kutembea. Tena ikaanza kuanza mbio sana. Mastaa wote wanafanya challenge yangu, mastaa, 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 mastaa. Nikamwambia Pacho, unaonaje mazee? Kaniambia tupambane. Ikuja ikapita yake. Sasa mimi nikaanza kufocus na kufanya challenge yangu. Si ngoma imeenda, si mradi ngoma iende, lakini yeye pia anafocus kufanya na yake. So tukaanza kwenda. Deep down, I don't know shida ilitokea wapi. Kwa sababu wakati ngoma ilikuwa ni kama nikaanza kuwa front kwa ngoma, kwa sababu mimi unajua nikiimbaga, unajua kuna ile tag yangu nataka this is one from Amazing, kuna ile tag yangu. Watu wakaanza kufuata Amazing, Amazing Damian, unajua Amazing ni Damian. So nikaanza kuwa kama kuwa front. Watu wote wakisearch ngoma search Damian Tesa Tena, unaona? Which is okay, hata wakisearch kwa channel yake na nini. Ni kama jamaa kaanza kuingiza chuki, sababu ameona jamaa amekuja alafu akani outshine. Yeye alikuwa anaamini yeye ni nguli sana kwa nyimbo za Kiluhya, alikuwa ananijua vizuri. Akaona msee ameni outshine, nikienda kwa show, yani ikifika hiyo ngoma ikipigwa basi yangu ni kama ndio ngoma, ni kama hajakuwa anaimba, ni kama ndio ngoma inaanza sasa. Mashabiki wanaruka mbaya. Hapo ikakuwa noma. Stories zikaanza kuwa nyingi. Mimi before kwanza that tulikuwa tumeagree na yeye. Si yeye ndugu yangu, si ngoma tumewekeza wote, especially mimi. Na mimi nataka kumsupport. Akasema ni aje Damian, wewe uta-upload ngoma kwa digital platforms, Boomplay, Spotify hizo, kwa TikTok, alafu mimi nitaweka YouTube. Kama wanaume tuka-agree. And that's the thing mimi nilifanya. Mimi nilienda nikadistribute. Kwa hata nilikuwa siko sure, sikujua kama ngoma itaenda. Mimi nilijua YouTube inaweza perform. Nikadistribute mimi yake kwa YouTube. Na ndio maana mpaka leo hata ngoma utaangalia, ngoma iko kwa channel yake audio. Hata video sina. Ikaanza kusemekana, oh, mimi nasema ngoma ni yangu. Mara fanya nini? Mara nataka najipiga kifua kwamba ngoma ni yangu na yeye ndiye amefanya ngoma. Yaani tunaanza kuvutana. Nikamwambia sasa ngoma hata ikiwa watu wanasema ni yangu au ni yako, si goal yetu ilikuwa ni ngoma itrend na ihit na imefanya hivyo. Si ngoma iko channel yako na mimi iko huku kwa sababu tulikuwa tumesha agree. So usishinde kwani mashabiki wanaweza kuongea chochote kwa sababu wameona maybe huyu ndio mtu ako front, kwa sababu wameona hii challenge tumefanya nyingi. Nataka kutaka kunielewa. Kaanza huko kidogo fitina, kidogo na post kwa status, hey, ngoma mimi ndio nilifikiria, hey. Vumilia tu. So ikafika ni kufanya video. Let me tell you the truth, kitu watu wajue. Hiyo video nimetumia kama 50,000 hivi kama sikosei. Anajua. Tumeshoot hiyo video mara tatu. Mara ya kwanza tulishoot, sikatai, hiyo inaweza kuwa maybe ni makosa ya timu yangu, footage zikapotea. Hata tukabaki na clip za simu. Footage kupotea, nikasema hatuwezi, siwezi give up. Unajua sasa hiyo video nimelipia mimi 100%, hajatoa hata 10. Yeye amekuja tu vinyako ni star. Mimi ya timu yangu, ma location, video vixen, kila kitu nikashughulikia. Nikamuita mara ya pili kushoot video, hakuja. So nimelipa location, naita ma vixen, director wako hapo, watu wamejaa hapo, hakuja kushoot. Kiburi, star. Akasema sasa hapa mambo yameanza kuwa ngumu, mimi hatoki kwa shoot. Anajua nimetumia hasara ya pesa ngapi? Nini nini. Nikatulia. Timu yangu akaniambia ni aje. Try to maintain to be, you know, you're a boss. Ko tunakusikiliza lakini kwenye hii fuata huyu jamaa. Unajua shida iko wapi? Muongee. Mimi na demu wangu kutoka Australia akakuja. Tukaenda naye na timu yangu kwake na timu yake ambayo sijui ni timu gani hiyo ambayo sijui. Tukaongea shida iko wapi? Ikasemekana oh, yaani anasema tu oh, mimi sijui Sijui demu gani alikuja akasema nini, kafanya nini. Tukamuuliza sasa, kwa nini hukuja kwa shoot? Hata sikumwambia. Kaambia text ndio hiyo, calls ndio hiyo hukushika. Tio nilikuwa nimeenda interview sijui Shams Media. So mambo ikaanza kuwa mingi.
Mhm.
Oh, mara sijui demu ya nani amefanya. Nikamwambia bro, ni mambo ya wanawake. Tukeni tena. We are focusing bana kubadilisha familia zetu. Mambo ya mademu tena yanatoka wapi?
Mhm.
Tukamaliza, tukaongea, tuka cancel, yeah, tukasema hakuna tena nini. Tukamalizana. Tukasema sasa tutapanga shoot. Tukapanga tena, siku kufa moyo, tukapanga tena the last time.
Mhm.
Alikuja. Tukashoot. Tukamaliza shoot vizuri. After that, wakati tulikuwa tuna edit video, akanitumia text, akaniambia, "Damian, hiyo ngoma mimi nahisi kama naweza nikakuachia kwa sababu naona kama unaing'ang'ania sana. Hiyo ngoma ndio nimefanya iende.
Mhm. Wakati wa editing.
Sisi tunafanya editing, tumetumia hela zetu bro.
Mhm.
Na si eti sisi tunaja na ngoma, sisi tunafanya kazi ili tumpatie."
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama bro, mbona sikuelewi bro? Hapana, naona timu ati manager wako ananiongeleshaje? So manager alikuwa amemrequest kampuni aje. Si huyu msichana nini kitu sikuja hata uangalie kama footage ziko sawa, part zako ni come, just come. Yaani tunambeg kwa kitu chake.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia watu wangu, mazee, mimi nafeel kama niko tired sasa na mzee. Wakaniambia hapana, ng'ang'ana tu hii ngoma at least itoke. Kwa sababu Mungu amewabless. Usijue hii ngoma ndio itawatoa kabisa. Kashika roho. Tukamaliza kuedit, tukamuita. Akakuja. Kukuja tuka release hiyo song. Hiyo ngoma hata mimi mwenyewe ndio niliupload.
Mhm.
Timu yangu. Ndio alimuuploadia kwa channel yake. Tuko kwa Amazing Studio. Tuna enjoy, tunacheka. Kumbe jamaa anafikiria vitu zingine. Akaanza kuambia, akaanza kupost sasa kwa TikTok na kuni address. Jamaa amechukua ngoma yangu, amedistribute nyimbo yangu, mimi hata kwa YouTube sipati kitu. Kwa akili za kawaida tu ndugu yangu, ukidistribute ngoma kwa digital platform huwaga haihusiani na YouTube, ni Boomplay na Spotify. Even the guy mwenye tulikuwa tumekaa naye hapo akamwambia kwa hiyo meeting, akamwambia no, mimi ni mtu wako, lakini hii unadanganya. Eti nimechukua mpaka views za YouTube. Au YouTube ni dependent.
Mhm.
Hiyo haihusiki na digital platform. Digital platform ni hizi ma TikTok, ma Facebook wanatumia hizo sound. Yaani jamaa hata hajui anabishana nini. So mimi nikashika tu roho. Hata ngoma ikitoka roho ilikuwa mzito sana. Baada ya ngoma kukaribia kutoka, akapoteza channel ya YouTube. Na ndio iko na ngoma ile audio. I think hiyo ndio ilimtia wazimu sana.
Mhm.
Ujinga wake tu mwenyewe, eti alikuwa ameweka email kwa simu sijui ya nani, simu gani imefanyaje, simu ikapotea, akashindwa ku access channel mpaka leo. Hata sisi wenyewe tulimsaidia hapo studio tukashindwa. Tukamwambia tafuta IT. Ikashindikana, akapoteza channel kubwa. I think ndio ilimtia wazimu. Na ngoma ikaenda hivyo na maviews wote sijui 100,000 sijui ngapi. So the reason sasa yenye mpaka saa hizi naonekana mimi ni mbaya, sifai, mimi anani dharau.
Mhm.
I think anasemaga sana au namdharau, namuona ati mimi ni msanii mdogo, bila yeye angenijua, watu wangenijua. Hiyo ati ngoma aliniandikia mimi. Ndugu yangu, unaweza kuniandikia nyimbo ndugu yangu? Mimi niandikie ngoma au bwana, watu waache ujinga bwana. Eti akaniandikia ngoma ati mimi sitambuliki kwa Uluyani.
Mhm.
Mimi ni msanii najitambua, ndio maana ni ngumu sana kupata ati nimeanza kutukana na yeye.
Mhm.
Mimi I know my standards.
Mhm.
Najua muziki ni nini.
Mhm.
Ama boss pia. Kuna watu wananiangalia ama role model to mimi sifanyangi ati 411 nikitukana watu. So kuna watu wananiangalia wananiambia aje, we are looking from you. Kwa sisi na kutukana watu. Despite kila kitu, shida yenye imetokea hapa juzi, baada ya hapo amenitukana sana by the way.
Mhm.
Juu sasa okay, the reason yenye kwanza ilifanya mimi sasa nikamcut off. Hii ngoma ilichezwa Cameroon.
Mhm.
Kuna mashindano ilikuwa kuna mashindano ilikuwa inachezwa Cameroon ya madem sijui nini.
Sasa tena. Mhm.
Hata President Ruto alipost hiyo mashindano.
Mhm.
So ngoma ikachezwa tena, ilichezwa kwa hiyo verse yangu. Yaani mimi nataka walikuwa wameshinda kule wale wasichana wa Kenya. Sijui wanacheza sijui basket ama kitu gani.
Mhm.
Nikachukua hiyo ngoma kwanza mwenye okay, ni Carol Radula alipost. Yule sijui ni nani wa ball.
Ni Carol Radul wa Games.
Ndiye alipost.
Mhm.
Niko pale mpaka leo. Kuna mafans wangu kumbe wako huko wakaanza kunitag. Nikakimbia nikaangalia. Nikaona ngoma yangu Cameroon. Wanacheza watu wakubwa wamepost. Nikakimbia nika download nikarepost. Nikasema number one artist as always. Tesa tena Cameroon. Hivyo tu.
Mhm.
Wewe ndugu yangu, kumbe ndo niliwasha moto sasa.
Eh.
Nianza kuona status.
Hata hiyo ngoma anajifanya naye ni ngoma yangu. Mimi ndio nilifikiria kama si mimi. Akasema God. Nikafika mwisho nikasema sitasikiza watu wangu, sitasikiza chochote.
Mhm.
Nikamtumia text nikamwambia, nikamtumia text kubwa sana mpaka iko makala nikamwambia ni aje bro. Mimi nakuumia for a very long time. But every time uko unanidharau, unaona kama sifai, hau appreciate effort yangu kwa muziki yako, lakini pia unanidharau mimi kwa kucelebrate kitu ambacho tumekifanya wote. Unajuaje kama nikisema hivyo namba moja kuna mtu ataenda kuangalia na iko channel yako na utafaidika wewe. Si mradi ngoma iende. Hakuna mahali nimesema ati ngoma nimeimba peke yangu huyo simtaki. Nasema tu kwamba kwanza nataja nyinyi ya ngoma Tesa Tena Cameroon number one artist. Come on. Akaanza kuniambia, "Hey, na mimi nimekuvumilia sana. Wewe hakuna kitu unaweza kuniambia. Wewe unaweza hii TikTok nikitaka ukae unaweza kaa ama ukatoka." Ah, come on. Niko na text hizo. Ziko kutaka kuonesha. Kana unaweza hii TikTok unaweza nikisema ukae utakaa ama utoke. Akanituka. Sasa unajua mimi siwezi kutukana naye. Sina matusi. Mungu alinijalia na mistari tu ya nyimbo. Akanitukana kwa zaidi, akanitukana kwa zaidi. Akanitumia ma voice zimejaa hivi ziko. Zingine sikuwa nafungua. Ah, mimi nikamblock. I'm the one who blocks you. Nitakuonyesha kwa nimeblock mimi si yeye.
Mhm.
Just sitaki mambo mengi. From there sikuongea kitu, sikusema chochote, nikamwachia.
Mhm.
Ngoma ikaenda ikaenda ikaenda. Makosa alifanya ni kuweka ngoma kwa channel mpya. Sababu ya kupoteza channel, akaweka ngoma kwa channel mpya. Ndugu yangu, ngoma hit song kwa channel mpya. Mimi sikutaka, mimi niko na sababu wengi na ngoma ingeenda, lakini sikutaka asinione kama mimi ni mnafiki. Tulikuwa tumeagree ngoma anachukua audio, I mean video inachukua digital platform audio.
Mhm.
Kaweka ngoma kwa channel mpya. Okay, imeperform lakini according to ngoma venye ilikuwa hiyo ni ngoma ya kufikisha million views. Mpaka leo haijafikisha hata 50K. Maybe ziko 50 something. So mimi nikamcut off, nikasema this is not a friend anymore. A friend mwenye ati ukimsupport, ukicelebrate nimefanya ni makosa, hataki ngoma iende, hataki ifanyike nini.
Mhm.
Mimi nikamcut off.
Mhm.
Na nikamnyamazia kabisa, sijaitaka story zake tena.
Mhm.
Like yes.
So let me ask you this. Can you and Pacho Boy work together?
I don't think unless
Maybe. Mhm.
unless unajua saizi as we speak mimi niko na show mbili zisha canceliwa just because of, sijui kama unafuatilia hizi vitu na post, just because of ameenda amefake vitu kwa na madem sijui wapi, ikaandikwa hapo ikasemekana Damian ni malaya, vitu vingine siwezi ongea mbele ya kamera, vitu vingi mazito.
Mhm.
Yaani ati sasa ameambiwa hivyo na mtu, sasa anakuja kupost, angalia ni msanii wenu, mimi napenda 4 and 1, angalia. Are you normal bro? Are you? Na yeye huyo Pacho ananijua vizuri.
So
He knows my ways. Anajua kuna ujinga siwezi kufanya.
Mhm. So hizo vitu zenye aliandika zilifanya ukakuwa cancelled kwa show.
Lakini just yes, nilicancel show mbili because brand haiwezi kufanya na mtu mwenye hivi maneno siwezi kuzitaja, utaenda uangalie bana. Brand haiwezi kufanya na mtu kazi mtu mwenye ako kama venye nilidescribiwa. Sikutaka kujitetea na sijawahi fanya hata kitu ya kujitetea because deep down vitu zingine hata watu wangu wa karibu they know the truth.
Mhm.
Hata yeye mwenyewe anajua. Eti mtu ametumia text amesema oh, si nini yeah. So yani ndio nifanya na kazi na mtu kama unajua, let me tell you the truth. That man, mtu anaweza kufanya hivyo ni the same same person na mtu mwenye anaweza kukuua hata. Kwa sababu once mtu anataka kuua dream yako, anaweza kukuua psychologically na mentally.
Mhm.
Kwa sijione kama itatokea unless sijui afanyaje tu, unless akuje sijui address watu aconfess kwamba hizo vitu anasema sio za ukweli, ama kama ni za ukweli alete evidence.
Mhm.
Na mimi hata nikifanya naye kazi sitakuwa nafanya naye kazi direct, atakuwa na deal na manager wangu. Yeye kama na manager alete manager wake tufanye kazi, tupatane kwa studio fresh, kila mtu ana njia yake. But I don't think, sioni, because that man has, he got no brain. Allow me to say this, simchafulii brand, but unajua shule pia inakuwa mzuri sana. Hatuendangi shule kukuwa madaktari tu, but pia ujifunze how to live with people, tujifunze kuogopa Mungu, tujifunze kuogopa kesho. So mimi sioni kama anaweza kuja kutokea kufanya naye kazi. Namjua, nimejaribu kumvumilia for a very long time, but haiwezi kuchange.
Mhm. Mhm.
Yes.
Okay. Maybe tuseme, do you think the Western music industry is toxic?
Of course, unajua mimi nilikuwa naambiwa muziki ya industry ya Kiluhya iko na vitu fitina, wasanii wapendani. Nilikuwa naona kama ni uongo. Lakini saa hii Through huyu nimefanya naye kazi, I can say it is true. Ndio maana hatu grow. Huwezi compare Mugithi, huwezi compare Ohangla na hizi zetu. Hao wako mbali sana, wanafanya shows na jaa, wasanii kila pesa wako na pesa. Hata na hao wetu wana kitu, mtu ako na kagari mmoja mzee miaka na miaka. You understand? Ni juu ya hiyo kutokushikana, because mimi na believe kwa umoja. Mimi si ati singeweza kufanya ngoma ya Kiluhya na studio na nini na kipaji, lakini niliona na believe kwa kushikana tunaweza kukua firm zaidi. So mimi naona muziki, yani industry ya Western haipo. Hii nataka tuondoe hawa maburukenge wote kwanza wenye wamekuwa hapo for a very long time, na hawa kenge wote ambao wanakuja bila akili na bila kuangalia na kufocus. Tukuje wasanii ambao tuna focus na tuna nia ya kubadilisha industry. Tutamake. Lakini hizi mburugu tu zingine wa kwanza waondoke. Yes.
Labda saa hii kuna msanii yeyote wa Western ambaye unaweza kufanya naye collab?
Yeah. Siwezi kosa kufanya na msanii collab. Because mimi na believe kwa muziki, si believe kwa chenye mtu anafikiria. And by the way, niko na ngoma nataka kufanya na msanii, nishafanya hata mwingine au akina Star Kid. Na hiyo nimefanya juzi tu baada ya nini, na nimewekea verse very strong, you understand? Niko na collab I'm planning to do Mango Music na wengine wengi siwezi kuwataja. So mimi sina shida kama wewe nikikuona uko na mimi siangalia tunafanya na star. Unaona kina Marvin.
Yeah.
Sio mastar vile, lakini si mimi nilipenda kazi yao. Na mimi si ndio namba moja kabisa, nikiweka verse unajua ni lazima itaondoka. So kuna wasanii wengi tu wenye hata ni wadogo wengine tunapanga nao kufanya nao kazi. Lakini hawa viburi viburi, watasubiri kidogo juu ukiwapatia kahiti moja wanamea pembe, so I can do that.
Kuna fununu huku nje kwamba Damian amewekwa, ni ukweli?
Kwanza mwenye anasema hivyo ni Pacho, tusiwe tuwe tu wazi. Na ndio maana nakwambia Pacho ananijua vizuri sana. Lakini Pacho ananijua vizuri sana. Anajua venye mimi wasilali. Anajua timu yangu, anajua kazi yangu. Brother, mimi na studio, hii studio iko busy sana. Mimi na biashara zangu zingine. You understand? Mimi na numbers, na subscriber na nini, napata do. Mimi ever in my life, and I fear God, sijawahi kuwekwa na siwezi. Yeye anakuja kwangu analala kwangu. Sasa nimewekwa, alafu tena kuja kwangu tushinde hapo tupike, tu enjoy, tu vibe na nani. Kwani hawa wasanii wanakuja waniletee pesa? Anajua production ya video hiyo yenye yeye nilipanga nalipa pesa ngapi na inaniingizia pesa ngapi? Alafu huyu mama mwenye ameniweka. Unajua ndugu yangu, unaweza amka tu saa hii ukasema Masinga TV, wewe umewekwa. Unajua hakuna mtu, unajua kuongea unaweza kuongea tu. Situpe na evidence. Mimi nikikuonyesha pa bank statement ama message statement yangu, hakuna mahali utajua jina ya mwanamke. Ni hawa wasanii wenye na support. Oh, niko na hii, oh, niko na hii, nafanya mavideo, nafanya na biashara zangu ndogo ndogo. Mimi sijaiwekwa na siwezi. Na anajua. Anajua mimi ni mwanaume kwenda kwa. Mimi si kama yeye tunashinda tu nikililia watu. Mchana unaona live. Mimi siwezi ingia live bro ati naanza kuambia watu eti oh, bro, mimi ni mwanaume.
Really?
Nilifundishwa kupambana. Na ndio maana yeye kwa haraka haraka tu wakati tulipatanaga na yeye, si tulikuwa tuko same. Na unafikiri wivu ni ya nini? Hata mimi silali bro, natumia akili yangu, natumia yani I don't sleep. Sijaiwekwa na siwezi wekwa. Kwanza hata mimi si date. Unajua hata mimi hata not si date.
So Damian is not in a relationship side.
Yes, na sitaki. I'm not dating, I don't need anything. I just want to focus on my music and make money. And the reason why nakwambia hivyo, that man, wewe nikikuuliza tu saa hizi, makosa yangu ni gani nishai kumkosea? Wewe unajua? Ashai kusema? Go and ask. Uliza Damian amekusema. Makosa yangu yenye mimi nimemkosea huyo jamaa ni kumsupport, ni kumleta karibu na mimi, ni kumtengeneza professionally, aache kuimba nyimbo, kuiga nyimbo za watu, aingie studio. Mimi ndio msanii wa kwanza nimeongeza studio. Ndio makosa yangu. Awaambie kwamba Damian amenifanyia hivi, nakuja na evidence. I've never done anything wrong kwake. Nimekuwa namshikilia kama brother in Nairobi. Every time akinipigia simu, da, niaje Damian, niko Damian, niko amua na mkwamua. Kama anadanganya aseme, nikuja na message yote. To what I can say ndugu yangu. Despite the man, he got no brain. Lakini acha niongee kwa watu wenye at least wana focus.
Hata tujifunze kuheshimu watu ambao tuko nao pamoja. Inaweza kuwa hata mtu hajakusaidia pakubwa, lakini huenda kuna mahali alikusaidia ikakuvukisha penye wewe unaona kama wewe umefika. Let's learn to respect the presence of the people wenye wako around us. Mimi mwenyewe naheshimu kitu ambacho alikuja aka add kwa muziki wangu. I respect that. Sijawahi kumdisrespect nikasema wewe kama kwenda mbwa eh. Mimi ni mtu mzima, I know myself. Na nafia God sana. Kwa najua kuna kesho pia. Huyo mtu nitamdharau leo hapa, kesho nitapata shida atakuwa ananisaidia. Mimi sijawahi kumdisrespect na siwezi kumdisrespect na siwezi kumchafulia brand yake the way ananifanyia. I can't do that because najua ni ngumu gani kutengeneza brand, wewe unajua.
Yeah.
So kama juzi, let me just finish this. Kama juzi nilikuwa hii Tesa Tena show ya kwanza tulifanya na ikakuwa kubwa sana, tukajaza watu wakashabikia nini, tukapata kitu kidogo, hatukutoka tukapata kitu, tukasema tutafanya season 2. But akaingilia hapo katikati akavuruga vitu akavuruga vitu akavuruga vitu akavuruga vitu, akabaki peke yake. Akasema sawa, hakuna shida, na nyimbo nyingi na show nyingi nimefanya na nini. Akapanga hii show vizuri, mimi naona kila kitu, hata kwenye naweza kusupport na support, maana kuna mashabiki wangu wananiambiaje, nini hapo, nikamwambia repost. Hata zingine zenye mashabiki wangu wamepost na reposting kitu chake, na ananitukana huko mbaya sana, mimi namrepostia kitu watu waende wa support. Lakini nikapata inboxes nyingi sana, comment nyingi sana na calls kwamba Damian, utakuwa kwenye show Tesa Tena, because once umetaja Tesa Tena, kitu cha kwanza inakuja kwa akili ya mtu ni Damian. Mimi nimeparticipate hata kama ananichukia aje, lakini nimeparticipate kwa hiyo ngoma kwa kivyovyote vile inanihusu. So watu nakuja nakuja, nikamwambia ah, ndio. So nilichoka kuelezea kila mtu pamoja, nikasema ni aje, siacha ni address tu niwaambie how the thing iko professionally, bila kutukana mtu, bila kudisrespect brand ya mtu. Nikasema ni aje mazee, kuna show imepangwa Tesa Tena festival ni nini tarehe fulani, but mimi since sijakuwa involved na I don't know anything, sijajua chochote, sitakuwepo kwa show just because sijui chochote. Hapo na you just go, hata sija invitiwa, hata kama sijui, lakini hata invitation sina, and I'm the one who nimefanya. So kwa hiyo sitakuwa na sitaki ni disappoint mashabiki wangu, nikose kuambia alafu nikose huko professional. Lakini nikamwambia, nikamaliza, nikasemaje, mwenye ana feel kwenda show because you love the song, go and support yourself. Nilisema endeni msupport, msikose kwenda show kwa sababu sitakuwa, just because sitaki kuwa disappointed, lakini endeni kwa show, msupport show. Ngoma ikiwekwa mruke ruke, mcheze, twende angalie nilipo siku professional, bila hata kutaja jina ya mtu.
Aha.
Hey, ndugu yangu, kumbe na ngoja wangu niongee tu. Ah, ndugu yangu, yani hiyo siku sikulala. Wewe takataka, mbwa, una kitu wewe, umewekwa gari sijui nini. Come on. Mimi uzuri sijibu, nasikiliza, natumia clip kwa sababu hata sisikilizi. Natumia hata sio, hata nikijua tu ni si hata huwa sifungui hata ma voice.
Mhm.
So jana ndio juzi ndio ikapostiwa hizo vitu za ati oh Damian malaya sijui anafanya nini, ona hii hizo zilini hurt by the way, because niliona kama tunavuka mipaka. Unajua mimi niko very okay tukibishana kuhusu muziki. Wewe niambie ngoma yako ni ya ufala, wewe hujui kuimba nini.
Mhm.
Kuhusu that's a healthy competition. Mimi napenda hiyo.
Mhm.
Despite mimi siambiangi watu hivyo, lakini mimi napenda tu competition. Tuongee tu kwa muziki. But when it comes to sasa inakuwa personal, yani sasa hata au focus na because mimi niliongelea show kwamba sitakuja.
Mhm.
Show ina uhusiano wapi gani na hizo vitu wanapostia kunitukana na kufanya nini? Haihusiani honestly. Kwa hivyo definitely moja kwa moja unatoka out of the box. Kwa mimi niliona kama mse hizi vitu anaanza kupost na kuforge vitu na watu wake huko ameongea nao eti ndio ionekane message imetumwa sijui kwa nani, mimi ni mtu aina gani, ni kunichafulia brand yangu automatic.
Mhm.
So hiyo imekuwa personal. So that is the thing sikupenda. And by the way, I really want to ask my fans na mtu yote mwenye ananishabikia, allow me to take an action to this man.
Who?
Pacho Boy, of course.
Mhm.
Because action yangu mimi tena itakuwa a bit tofauti. Mimi action yangu sio kama yake ya kumtukana na kumchafulia brand na kumsemea vitu ambavyo ni za uongo tu ili mashabiki wamchukie, ili nionekane mimi ndio mwema ama ndio bora. Mimi action yangu nitachukua professionally according to how mtu anaweza kuchafulia brand yako, unafaa ufanye nini?
Mhm.
Because mimi hiyo ndo nategemea.
Mhm.
Mama wangu ananitegemea mimi.
Aha. So you mean like kupeleka mtu kwa court or suing them?
You know, I'll think about it. Nikiona that's the good decision, I'll do that. Nikiona mimi mwenyewe maybe nimface, nimkataza, like nitachagua what is good kwa kuhandle with something like that, lakini sio kumdisrespect, sio kumtukana, sio kumpandikiza vitu ambavyo za uongo, kumshushia brand. Sitafanya hivyo. So mimi nataka mashabiki waniambie, should I take an action? Because hao ndo mashabiki, hao ndo mabosi. Mimi hao ndo nawasikizanga hao. Mimi wakiniambia tunaimba Kiluhya, next tunapiga Kiluhya. Kwa wananiambia because hao ndio walikuwa wananiambia kila siku, mwache. Nyamaza. Usifanye hivi. Wengine wananiambia aje, kwani una pesa ya kufunga huyu? Kama unaambia bro, wewe una pesa ya kufunga huyu mbwa eh? This is my brother bwana. Mwache. Lakini sasa when it comes to hiyo unakuja hiyo, yani hiyo umevuka mipaka.
Brand.
So mimi what I can say, niko tayari kutake an action. Hata kama ni yule ananiambia sijui ati huna pesa ya kumfunga, nazo za kumfunga. Lakini mimi sitaki hivyo. Nataka kila mtu aende njia yake. Sisi tumeamua basi, umeamua kwenda hiyo njia juu umekuwa star na hiyo ngoma moja. Go your way. Na mimi nilimblessing kitambo, nikamwambia ni aje, mimi nimekubless, you just go do your things.
One thing to your fans.
Yes. Kitu ya mwisho kwa mashabiki wangu ni wafunge masikio kusikia vitu za kutengenezwa. Na najua mnanielewaga sana. I'm Damian, I'm just a man from a village who tried to make it and to change my background. Most of you guys mna texting kwa inbox, tunaongea some things. I request for your support. Mimi sijamaliza na nyinyi. Mimi sio kama wale wenye ati mtu ashapata tu followers wanne ashaona kama mashabiki ni mandazi. Mimi na respect mpaka the end of my time. Kwa bado na request support yenu, lakini pia na request maombi yenu because msanii wenu mnaona vitu anapitia and I think nyinyi mnaniambia mtu mwenye matunda ukosi kupigwa mawe. So mna request support yenu. Potezeni vitu ambazo zina make sense, mnajua. Potezeni vitu zenye mko sure kabisa msanii wenu anaweza kufanya and support me, support my music. And by the way, I'm dropping a Luhya song next week, another one, Benga. And I need your support. So support me. Yeah.
Yes, mumemsikia Damian Sanya amesema next week atakuwa anaachilia wimbo wa Kiluhya. So guys, fikeni pale mumsupport YouTube yake pale, fikeni, do what is necessary. Thank you so much for your time, Damian.
You're welcome, bro. Karibu sana.
Yeah.
Wow.
This Masiga TV. Till next time, peace out.